Baada ya kumalizika kwa mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans kuondoka na mabao 2-0 mbele ya Real Bamako, tulipata nafasi ya kupiga stori na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, na hiki ndicho ambacho amekizungumza baada ya ushindi huo mnono ambao umepelekea Young Africans kutimiza idadi ya alama 7 kwenye kundi lake.
Kule Kongo hawamtambui, mnamjua nyie tu. National team imetoka leo ya mwisho. Unajua kuna ile squad itoka ya provision, leo imetoka ya mwisho. Fiston Mayele yuko pale juu pale, anakwenda kuiwakilisha timu ya taifa ya Kongo, timu ya taifa ya Kongo ambayo ina mastreka wengine wanatoka wapi sijui huko nje huko. Ehe, sasa wakifika pale uwanja wa ndege pale Lubumbashi, wakitua pap na Mayele naye anatua pale, tua na mabegi pale ya GSM, anatua na mkoti wake wa haya. Mimi nimetoka Dar es Salaam hapo kwa wananchi. Nyinyi mmetoka wapi? Oh, nimetoka sijui Newcastle, wewe umetoka wapi wapi? Mimi nimetoka Jangwani hapo kwa wananchi. Mnasemaje? Ndio level tuliofikia hiyo. Aziz Ki naye anakwenda huko. Musonda naye anakwenda huko. Kwa hiyo tukifika kwenye kambi za timu ya taifa sasa hivi kama Zambia, tukifika pale naye Musonda anawapa ujumbe pale. Eh bwana, nimekuja hapa. Wapi nyinyi mmetoka wapi? Wewe umetoka sijui wapi sijui mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi pale. Nimetoka kumetumwa na GSM kuja kufanya kazi hapa. Kazi inafanyika.
Kama Kiombo tu akikutana na Samatta nini
Analeta majungu huyu. Anataka niseme achukue kauli yangu. Umesemaje?
Nimesema kama Kiombo tunaye kama ndo ameitwa anatua pale kukutana kina Samatta na Patus.
Anaelewa ninachozungumza huyu. Hebu swali lingine ndugu yangu.
Anachokwambia ni kama Kiombo anapokutana na Samatta
kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndugu zanguni, msinichokonoe. Unaelewa bwana, msinifanyaje, msinichokonoe. Leteni swali lingine la Young Africans hapa tulizungumze. Yameisha.
Kama Kibu Denis anapokutana na Samatta.
Nasemaje? Leteni swali la Young Africans. Maana sasa hivi mnaniuliza nikijibu bwana anaiongelea sana timu nyingine, sasa sijibu. Leteni maswali. Nimetoa mfano kwamba Mayele sasa hivi akifika pale Kongo anapokelewa uwanja wa ndege na mastreka wengine wanatoka Ulaya pale, na yeye anaingia pale. Wewe umetoka wapi? Umetoka sijui Newcastle. Wewe umetoka sijui Galatasaray wewe, na yeye anasema pale, mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi, kijana GSM nimekuja kuleta mbungi hapa. Mnasemaje? Tumempeleka pia Musonda naye national team sasa hivi ya Zambia. Na yeye akifika wanaulizana kama mastreka, wewe kutoka wapi? Umetoka wapi? Na yeye anatua pale. Sasa wewe unaleta maswali gani sasa?
Ndio Kiombo naye ametua.
Lete maswali ya Young Africans.
Katika muunganiko wa Musonda na Mayele tunaona unazidi kuleta matunda, wakati katika mechi ya kwanza kabisa Musonda wengi walisema pengine usajili bado
watu hawajui mpira, na hawa watu si watu sehemu yetu. Jamii yetu ya Yanga ni jamii ya watu wanaojua mpira. Hawa watu wenye hizo comment ni watu wasiojua mpira na sio jamii yetu, na hatuwezi kushughulika nao. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Leo tumemaliza mechi muhimu sana. Tumefikisha alama 7. Na leo nawapa kazi na nyinyi waandishi wote hapa. Mjue Young Africans ina watu na hii timu ina mwamko mkubwa. Kesho mapema sana pakikuchwa kesho mapema sana inshallah. Wote nyie muende kwenye ofisi za N-Card muombe mahudhurio ya hizi mechi mbili za kimataifa. Lazima kidogo tulivyosema ni full shangwe, balance. Sio mimi niseme kila siku, na nyie muende ofisi za bana, tunaombeni kidogo mahudhurio ya Jumanne na Jumatano. Wapi walikuja wengi? Shangwe ilikuwa wapi? Watawaambia. Si ndio bwana Lama? Nendeni N-Card kesho, na hichi kipande msikate. Kesho endeni N-Card, msipoenda mimi nitapandisha mwenyewe majibu.
Ali, maoni yako ni yapi baada ya kauli ambayo alitoa Tundaman akitoa maoni kwa msemaji wa serikali kwamba aina ya fedha ambazo wanapewa kwa maana milioni 5 hamstahili kuwa sawa, kwa maana mashindano wanacheza wao na mashindano wanacheza nyinyi?
Sasa mimi nikae nimjibu Tundaman. Tundaman ndo nani shi?
Msanii wa Bongo Flava.
Tufahamu. Sisi tuna Bongo Flava tunawafahamu ni Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, wote wasanii wa Yanga hao. Taja mtu si mtando nani wewe?
Msanii wa Bongo Flava.
Shukrani sana.
Yaani bwana, hivi mnaona mashabiki wa Yanga walivyoshangilia leo? Unajua wenyewe mwe wa kweli sasa hivi. Mmeona vibe la leo hili. Nyewe mmelishuhudia lini tena hivi karibuni? Wao jamaa wana shangwe kubwa. Sasa mechi ya Jumapili ya kuondoka robo finali hapa, inshallah itakuwa full house hapa. Tutajaa wote na siku hiyo tutafanya mabalaa makubwa sana Rama. Wewe ifuatilie Yanga kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita. Ifuatilie Yanga hapo kuelekea mechi na Monastir. Ifuatilieni Yanga vizuri. Si ndio bwana? Wewe si ushapata riziki yako? Ifuatilieni Yanga vizuri kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita kuelekea mechi na Monastir, mechi yetu ya kufuzu robo finali.
Hali ni kwa kiasi gani sasa mmepambana kuboresha ama kuondoa yale madhaifu ambayo yalionekana katika mchezo dhidi ya Monastir ambao ndio mnaenda kucheza nao hapa?
Jamani, tulikuwa tunawaambia hichi kitu tukiweke userious kidogo. Baada ya sisi kufungwa na Monastir, watu wengi wasiojua mpira wakaacha kusema quality Ya Monastir kwenye kutumia set pieces, wakaanza kuishtumu Yanga kwa kuruhusu set pieces. Lakini kwenye football lazima tutoe credit kwa Monastir, hao wanafunga set pieces zao. Hivi leo umeangalia mechi yao na TP Mazembe kiasi, ndio goli la kwanza waliofunga leo bwana, sio goli pekee wamefunga ile 1-0, eh? Ile goli ni ya set pieces, na wale jamaa wanakuonyesha kabisa ni set pieces ambazo wanazitrain kwenye mazoezi, yaani hazihusishi vimo. Mazembe wana watu warefu kweli kweli, ni technique ambazo wao wanazitrain, ndio ubora wao. Mpaka sasa hivi wamefunga sio magoli mangapi haya, mengi ni ya set pieces. Kwa maana yake ni kitu ambacho wao wanakitrain sana. Tutoe kwanza sifa yao wale mabwana, alafu sisi kwenye madhaifu yetu tunafanyia kazi, lakini haimaanishi kwamba sisi peke yetu duniani tunafunga magoli set pieces. Mazembe nje ndani kakong'otwa set pieces, nje ndani shekhe na mabeki nane nje ndani wamempiga set piece wale mabwana, vile vile anawekwa. Kwa hiyo sisi sio peke yetu, ila hatusemi kama hiyo ndio sehemu ya kujifichia kuto kuboresha makosa yetu. Tunaendelea kuboresha makosa yetu, na sisi sio tu tuzuie, tufunge pia magoli ya set pieces, sababu ni muhimu, yanaonekana. Kwa hiyo tuanze sisi kuconvert magoli set pieces tuweze kupata ushindi kwenye kupitia magoli hayo.